Esther, kasri la furaha yangu alihitaji tena malkia wa aina yako abadani. Huku nipo mimi na moyo wangu mpya, wawili tu hadharani. Nyumbani kwangu hujaacha hata pea moja viatu pembeni ya kitanda. Si ni wewe ndio ulisema upendo wako ni mbegu na hautosahau ulipopanda? Si ni wewe Esther? Neno nakupenda ni ajabu lingine ulilolizoea, hasa baada ya kulisikia kutoka kwa watu wawili tofauti. Mimi niliyekupenda na huyo mwongo mwenzio aliyekutenda. Kesi yako imekuwa kama ya kenge muoga aliyekimbia matone ya mvua nchi kavu, akakimbilia mtoni kusaka utulivu. Kwangu usirudi. Watu aina yako sijawaandika kwenye daftari langu la maisha ninayoyatafuta kwa jasho hapa kwenye viumbe wa ajabu wasioisha. Kama yeye ndo alikuwa backup ya machozi ya makusudi uliojiliza kwangu, mwambie akufundishe namna nzuri ya kutumia leso yenye nembo ya usaliti na sio mimi kukupokea tena baada ya kuchiti. Ninachojua huna ulichoacha kwenye moyo wangu. Ingekuwa kitanda kinafuta historia yake, zile sauti zako za malalamiko na miguno ningeanza nazo kabla chochote kile. Ukiniona popote na mwanamke anacheka pembeni yangu, basi ujue nimekusahau na nimemweleza kila neno tamu na jipya na zuri ambalo wewe ulilidharau. Choma picha, weka sura yake DP Insta, badili namba kama kwenye meseji yake ya mwisho alivyokufundisha. Nikwambie tu, mahali pekee ninapotaja jina lako nowadays ni kwenye story na washikaji, tukizungumzia umbo na vitendo vya mashetani walio hai na sio vinginevyo. Kwenye maisha yangu wewe ndio kipepeo wa kwanza kuchagua ua lenye harufu mbaya. Najua mpaka muda huu unaumwa homa kali ya kujichukia. Pole mwaya. Kama utapata bahati ya kuwa na mahusiano huko uendako, mtazame mpenzi wako kama binadamu ambaye madhaifu yake ndio ubora wake. Najua uamini kwa sababu hutaki kukubali kuwa kuna mwanamke nilimpenda zaidi yako. Esther, huyu niliye naye sasa hataki nifikirie hata kama kuna sentensi inayoitwa mwisho na ikaleta maana. Hiki ni kisasi kilichoishi kwenye ahadi ya kweli ya malaika. Ndio maana niwia ngumu kulionea huruma chozi lako. Nitakufuru. Wakati unaondoka nilimshitakia Mungu. Niliye naye sasa ni best option, sio only option. Hana mbadala, hana mshindani. Ni kipaumbele changu hata katikati ya usiku mrefu wenye hofu na ndoto mbaya za kutisha. Ulisema nikusahau eh? Yes, nilifanya hivyo bila makombe, hirizi wala dawa za mzee Katundu. Nakumbuka nyimbo ulizoniimbia lakini sio sauti yako ya kujidai. Maumivu nilipona. Unachopitia wewe sasa, mimi nilijitibu kwenye ule usiku uliolala baada ya kugundua nalia kwenye video call na bado mpuuzi wewe ukaikata. Kaa mbali na maisha yangu. Amani ya kweli ya moyo huu imejificha hapa. Sitakuwa na muda mwingine wowote kukueleza nje ya nikwambiayo sasa. Haijalishi hata ukinunua kwa gharama ya sadaka. Huyu niliyompata wallahi kanikamata.